We want to thank you because you are a visionary leader. We have seen affordable houses, we have seen connectivity, the roads are ongoing, and when you come to 64 during the Mashujaa Day, it will be the greatest milestone. Your Excellency, we are only asking that you may only say one word, and all the projects shall be complete by that time. The ongoing projects in Uasin Gishu, and we shall say thank you, Your Excellency. I want to emphasize connectivity, electricity connectivity in Uasin Gishu County is still below bar. Please, Your Excellency, say something na roho zetu zitapona. Your Excellency, do not listen to any noises because you have a vision for this country. Hawa ni chura ambayo wanapiga kelele, lakini ng'ombe bado itakunywa maji, Your Excellency. May God bless you. And Turbo and Uasin Gishu County wamesema ni two term, 10 bila break. Hakuna vile tutarudi nyuma to the last man, Your Excellency.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Your Excellency, want to take this opportunity to welcome you back home. We know you have been very busy. Sometimes we ask ourselves, utarudi siku gani nyumbani? Lakini tunataka kushukuru kwa sababu umefika nyumbani, na tunataka kukaribisha wewe pamoja na the First Lady, tunasema karibuni nyumbani. Your Excellency, I will be very brief. Number one, Your Excellency, I want to pongeza you. Nataka kukupongeza kwa kulaunch. Si lazima tupongeze rais kwa kulaunch Vision 2060. Hello. Yeah. Your Excellency, we want to congratulate you for launching Vision 2060. Watu walikuwa wanafikiria tutaishia kwa 2030. Your Excellency, some people mimi nasikia hata unasoma kwa gazeti saa zingine tunafikiria pengine wamesema mbaya, lakini tunajua wamesema. Your Excellency, let us just remind them, kwa sababu saa zingine hawasomi Biblia. Wacha, let me remind them what 2 Peter chapter 1 verse 12 says. It says, remind them some of these things, although they know them. Your Excellency, when you launch Vision 2060 and you said we are going to meet on the 12th of August, wanauliza tuko tunataka kufanya nini? Your Excellency, we passed a new constitution in 2010. Sijui kama wasomi constitution ama ni nini. Sijui wako na shida, wacha mi wakili niwaambie. Katika ile constitution walipitisha kipengele cha 10 na 118 inasema ya kwamba kila kitu lazima ifanyiwe public participation. So wajue ile umesema na inalingana na constitution. Your Excellency, hao watu hawana sera vile unasema, na mimi nakubaliana na wewe. Na unajua kuna mmoja nilikuwa nafanya kazi na yeye 2006, 2007, na hata ukanionea huruma ukanirudisha kwa ODM siku hiyo, nilikuwa nimesama. Lakini nataka kuambia Your Excellency, huyo mtu hakuna kitu anajua, hata mpaka nikamwacha. I just left him kwa sababu hajui, haelewi, hata najaribu kumsaidia hakueleweka, hakuelewa. Your Excellency, we have a problem of understanding. Lakini I want to tell you, just like God told Joshua in Joshua chapter 1, verse 6, 7, and 9. Your Excellency, he emphasized, God had emphasized, just be strong and courageous. Do not be dismayed or be afraid. Your Excellency, it is not being courageous and being strong is not the absence of difficulties, challenges, and problems. It means that we have problems, but God is saying, be strong and courageous. Na tunasema nini sisi Uasin Gishu? Tu! Tu! Na mbona wengine wanasema kama waamini hapa? Tunasema nini? Tunasema nini?
Asante sana Mheshimiwa Chepkonga. Your Excellency, tumekataza Mheshimiwa Chepkonga asikuwa anasema 10 bila break. Akuwa anasema tu hiyo ya two term. Baba wa taifa, mama wa taifa, viongozi ambao wako hapa na kanisa zima, Mungu ni mwema na kila wakati.
Mheshimiwa Rais, nataka kujiunga na viongozi wote ambao wamezungumza hapa kusema karibu sana hapa nyumbani, na zaidi ya kusema karibu hapa nyumbani, tunataka pia kushukuru kwa ile kazi ambazo umefanyia taifa la Kenya. Mheshimiwa Rais, wewe umetufunza pia sisi wajumbe kwamba uongozi na siasa ni sera. You have changed the political landscape of this country to be issue based. Mpaka sasa wale mapinzani wetu wameshindwa kwa sababu hawana mipango, hawana rada, hawana hesabu, hawana akili na hata hawana sura. Mheshimiwa Rais, mambo yote ambayo umepangia sisi, yale ambayo wabunge wamesema hapa, it cuts across the country. Tukisema maneno ya soko iko kule Iten, Kapsabet, Machakos, Taita, kila mahali. Affordable housing, mabarabara, and in a specific, I want to say this in a special way, Your Excellency, kwamba asante sana. Ile barabara ambayo umeanzisha hapa Koshin inaenda mpaka Kapteren na inaelekea kule Tambach. Ninapozungumza sasa hivi, barabara imefika Kimoning ikielekea kule Keiyo North, ile connect mpaka kule Tambach. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi umetuinulia institutions zetu hapa. Nikiongelea Kipseon tuko sawa. Nikiongelea masoko venye imesemwa tuko sawa. Tukiongelea maneno ya employment, you are the only president who has employed the largest number of teachers kwa taifa la Kenya. Tunataka kuambia asante sana. Maaskari vile vile. Mheshimiwa Rais, kuna tu jambo la stima hapa Elgeyo Marakwet ambaye tungeomba kidogo uspidishe. Sisi tunajua umeweka mpangilio, lakini kaza wale kidogo ndio waweze kumaliza hiyo kazi. Tunapoenda kupiga uchaguzi next year, pia sisi tuunganishe furaha hiyo na hao wenzetu wote. Nimesikia profesa hapa akisema, akifurahi ati yeye ndiye anafanya mashujaa. Ni kweli, lakini amesahau kwamba rais amesema we shall co-host. Kwa hivyo hizo malami ambazo unaitisha hapa, pia sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu umetuwekea mpango, Iten Tang'ara, mambo itakuwa shwari na itakuwa ngangari. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, nataka tu tuseme tuko namna hiyo, tunashukuru kwa kazi zote na mambo mengine yote. Otherwise, on the issue of taking the country future forward, we want to thank you, Your Excellency. Those people who are complaining that you launched a document concerning 2060 are hopeless people. Nikiangalia hata miaka yao wamepiga hesabu wakaona either they will reach 2060 when they will be senile or they will have met their creator. Wawachie sisi vijana ambaye tunataka Kenya ipangwe kwa maneno ya kesho, kwa ile mpangilio ambao umeiliweka. Otherwise hapa nyumbani kote na Kenya mambo ni tu tamu. Mambo ni tu. Rais Ruto ni fire, si fire. Rais Ruto ni fire, si fire. Mheshimiwa Rais, huko nyumbani mimi nimeanza Keiyo North slogan yetu siku hizi, na uzuri tumemaliza kanisa huko, tukisema harambee tunasema UDA, tukisema UDA tunasema two term, tukisema two term tunasema Singapore, tukisema Singapore tunasema yes we can. Tuko pamoja? Haya, wapi two term ya William Ruto? Two term, two term, two term, two term, two term. Harambee! Harambee! UDA, UDA, two term, two term, Singapore. Dereva ya Singapore ni William Samoei, Tanduboy ni Phyllis Bartoo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the First Lady, the House of Clergy, all the leadership present, na wananchi wa Moiben, Uasin Gishu County na marafiki wa hii county ambao wamefika hapa. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Cynthia Muge, Mrs. Rotich, aje bo Kapchepkimam chetenden kelyen amasome chebo Rutoi. Kiitun ak kapchebo muren eng olimbo Selia Kapsirton. Your Excellency, nimekuja hapa ili niweze kuleta salamu kutoka Nandi County na kuleta salamu kwa kanisa ya Anglican Churches of Kenya ikiongozwa na Bishop wetu, Bishop Ruto.
Bishop Ruto, pokea salamu zetu kutoka Diocese of Kapsabet ambayo iko pale Nandi County. Tunasema asante, Your Excellency, sababu ya kupata wakati kufika hapa ili tuweze pamoja tujenge kanisa na tujenge maendeleo. I am specifically pleased by the leadership of the Diocese of Eldoret sababu wameona ya kwamba we can no longer continue depending on gifts that are coming in a manner that cannot be predicted, na wamesema siku ya leo lazima tusimame tujenge kitu ambayo itaweza kuleta mapato kwa Diocese of Eldoret ili tuweze kuendesha shughuli yetu ya kanisa in the Diocese of Eldoret. Bishop, that is good leadership and that is futuristic leadership. Rais, sina maneno mengi siku ya leo, tunasema asante. When you are home, we are exceptionally happy because we can see you and when we see you smile, tunajua ya kwamba mambo iko sawasawa. Your Excellency, kama siku moja umekaa ukajiambia ya kwamba we are supporting you because you come from home, we want to give you another perspective. We are supporting you because you are very consequential president. I am always accused of being young, but Your Excellency, I compensate my being young by going through history and